Nitaenda nyumbani kama nitaenda polisi, tukakae polisi na walimu mpaka Joel aje. Sasa mimi niondoke niende nyumbani, mtoto wangu nimwache, sitaenda. Mimi mwenyewe ni mwalimu. Tukafunge wote tukakae polisi.
Hapo hapa hamna mtu aliyeambiwa aende nyumbani, tunapambana.
Sitaenda nyumbani kabisa.
Nirudi Arusha nimwache Joel porini?
Sio hivyo tu, sio wewe tu.
Alafu namueleza mwalimu mwenye akili yake, anakuambia watoto kupotea ni kawaida. Ni swali la kumuuliza mzazi aliyepotelewa na mtoto. Eh? Chini utani. Ni kawaida.
Mimi nadhani nimemaliza.
Tunamhitaji mtoto wetu.
Asubuhi yenyewe leo tunapambana tu wenyewe. Wale walimu wako wapi? Hatuwaoni, tuko tu wenyewe.
Mimi nadhani
Yaani kama vile hawana ushirikiano na sisi.
Na walimu waliofika pale ni akina nani?
Ni wangapi?
Waonekane. Kwa sababu kuna mmoja tu anaonyesha kama ndiye alifika.
Na walivyofika katikati ni wangapi?
Lakini wote walioratibu ile safari hakuna hata mmoja aliyefika, walibaki chini.
walibaki chini wapi?
Hawakuweza kufika kileleni.
Iko hivi, na pia kupanda mlima inahitaji uzoefu.
Mliwapandisha nini kama ya nini kama hamna uzoefu?
Kwa hiyo mimi na imani ambao wanaweza kuongea ni hao ambao wameenda.
Afya zao kwanza, samani.
Mimi naongea tu kama kwa uzoefu tu.
Samani. Wanafunzi 103. Watoto wengi sana. Afya zao kwanza ni tujue zilikuwaje. Afya kwanza.
Leo ni Septemba 18 na kuwa ni siku ya tano toka kupotea kwa mwanafunzi Joel Johannes, mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya sekondari Bagara iliyopo wilayani Babati mkoani Manyara, wakiwa katika mlima Kwaraa wakati ulipoenda kwa ajili ya kujifunza kwa vitendo akiwa na wanafunzi wenzake zaidi ya 100 pamoja na walimu. Ikiwa leo ni siku ya tano, zoezi la kumtafuta mwanafunzi huyo likiwa linaendelea katika mlima huo, licha ya kuongezwa nguvu kwa uwepo wa jeshi la akiba, lakini bado juhudi zimegonga mwamba. Wakati watu wakirejea kutoka mlimani jioni ya leo na taarifa kutolewa kwamba zoezi la kuingia mlimani kwa ajili ya kumtafuta mtoto huyo zikisitishwa, jambo hili limeibua hisia tofauti kwa wazazi wa wanafunzi huyu, hali iliyopelekea kuwepo kwa majibizano baina ya wazazi, walimu pamoja na muhifadhi wa misitu wilaya ya Babati. Karibu utizame video hii ikiwa ni mara baada ya kurejea kutoka mlimani. Hii ni Ayo TV na Millard Ayo kutoka Manyara, na mimi naitwa Charles Mangwe. Karibu.
Mimi nilikuwa napenda kujua ndio niondoke niende Arusha leo. Maana nimesema mmehitimisha leo, si tuondoke.
Watu wako mtaani wanaendelea. Kwa hiyo kesho kitu cha kufanya ni watu wanaongeza nguvu huko mtaani. Kwa hiyo hapo sasa mzazi kurudi kule au kubaki, wewe utakavyoona unapata amani ukiwa wapi, lakini kazi inaendelea, kazi haijasitishwa. Sio huko tupo na sisi tutaendelea, labda kuna sehemu hatujapitia, labda kuna korongo hatujapitia. Sisi kama wahifadhi tunaendelea
Madam, mimi nitaenda nyumbani kama nitaenda polisi, tukakae polisi na walimu mpaka Joel aje. Sasa mimi niondoke niende nyumbani, mtoto wangu nimwache, sitaenda. Mimi mwenyewe ni mwalimu. Tukafunge wote tukakae polisi.
hapo.
Sitaenda nyumbani kabisa.
Hapa hamna mtu aliyeambiwa aende nyumbani, tunapambana. Kwa hiyo pale utakapokuwa na amani tu, yaani kiujumla tupambane wote. Tupambane. Na unaweza ukawa nyumbani lakini ukaenda kwa marafiki ukapeleleza huko mtaani, sio lazima sehemu moja. Mtu anaweza kaenda Singida au Dodoma, lakini anatembea na picha.
Madam, labda nikuulize.
Kama mimi nimetuma picha wilaya zote za kanda ya kati, wanatembea na hiyo picha. Yeyote atakayemwona amshike mkono amlete Babati. Wilaya zote za kanda ya kati, Dodoma, yani wilaya zote, mikoa hii mingapi? Kuna Manyara, Singida, Dodoma, mikoa mitatu wapo. Ikatumwa tena Tanzania, tuna grupu lingine la Tanzania nzima, watu wanajua kinachoendelea. Kwa hiyo yeyote atakayempata, hata kama yuko Sumbawanga, mtoto ataletwa, atarudishwa Babati. Kwa hiyo mimi naombeni tusichoke, popote utakapokuwa we tafuta. Sisi tunatafuta, sisi tunaendelea na tutarudi wengine, sio kwamba eti tunawachia mizigo polisi au nyie, hapana, utarudi.
Mimi nilikuwa nakuuliza swali. Wale walimu ambao walienda huko juu na watoto walikuwa walimu wangapi? Wanne. Hao walimu hatujawaona toka tunaposhughulika na watoto. Tumemuona tu mwalimu mmoja. Asubuhi yenyewe leo tunapambana tu wenyewe. Wale walimu wako wapi? Hatuwaoni, tuko tu wenyewe.
Mimi nadhani
Yaani kama vile hawana ushirikiano na sisi.
ndio maana wakasema kuna watu wako mtaani.
Wale walimu.
Wako mtaani kwa sababu huwezi kuwarundika sehemu moja, kila mtu ametawanyika Wengine wanafuatilia mambo mbalimbali, ndio maana hata huyu madam amechelewa, alikuwa mtaani. Kuna taarifa zingine zinafuatiliwa chini kwa chini. Kwa hiyo nyie msijali, yani wako mtaani, hamna ambaye amelala nyumbani.
Samahani madam. Kuna mkanganyiko ulioko hapa. Yaani kuna taarifa kana kwamba mtoto alifika juu. Unaona eh? Lakini wakati wenzake ndio walitambua alipo kwa sababu ya nini? Ile begi lake ndio lilikuwa na kinywaji na soda na chakula. Kwa mantikio haijulikani ni wakati wanapanda au wakati wanashuka. No. Na pale mlimani inaonyesha ni mmoja alifika, mwalimu. Sasa mwalimu mmoja na wanafunzi wote hao. Jana tulipandisha kwa shida sana, ni sio sehemu ya kupita. Eh? Na ukiangalia, hebu mwambie akuonyeshe picha ambayo alipiga pale mlimani. Eh? Picha ni picha alipiga wakati wanaingia. Wakati wameingia kileleni, picha ipi watuonyeshe? Si zipo, si walipiga wakati wanaingia getini. Wakati wanarudi au walipofika kileleni. Si lazima wapige picha, waangalie nini walichoenda kuchukua kule kwanza.
Ndugu yangu, mimi japo sio mwalimu, lakini ninachojua sisi tunavyotoa kibali ni watu wanafanya study tour.
Yenyewe ni maswali.
Watoto walikuwa ni kama darasani tu, lakini wanaenda field. Na sidhani kama walinyooka moja kwa moja, lazima kutakuwa na huu mti unakuwa hivi, kuna miamba eh? Unakumbuka aina ya rocks, rock moja hii hapa.
Hakuna miamba kule.
Ehe. Sasa inategemeana watu wanaenda kujifunza nini.
Hakuna miamba.
Kuna forest, labda types of forest, eh? Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo watu wanaenda kujifunza.
Yaani bado haielezeki kwa sababu pale walikoingia, pale wanakuambia ndio top. Hamna chochote kiko pale. Hawajakaa
Kwanza juu walifika wangapi?
Na walimu waliofika pale ni akina nani?
Ni wangapi?
Waonekane. Kwa sababu kuna mmoja tu anaonyesha kama ndiye alifika.
Na walipofika katikati ni wangapi?
Lakini wote walioratibu ile safari hakuna hata mmoja aliyefika, walibaki chini.
Walibaki chini wapi?
Hawakuweza kufika kileleni.
Iko hivi, na pia kupanda mlima inahitaji uzoefu.
Mliwapandisha nini kama ya nini kama hamna uzoefu?
Kwa hiyo mimi na imani ambao wanaweza kuongea ni hao ambao wameenda.
Afya zao kwanza, samani.
Mimi naongea tu kama kwa uzoefu tu.
Samani. Wanafunzi 103. Watoto wengi sana. Afya zao kwanza ni tujue zilikuwaje. Afya kwanza. Afya zao ilikuwaje? Alafu kule juu ni kipi kilifanyika kule juu baada ya kufika?
Labda tuwaulize walimu kwa sababu mimi sikuwepo kwenye hiyo tour.
Wako hapa. Mkuu yuko hapa na wengine wako hapa. Tueleze kwa sababu kuna mkanganyiko ulioko hapa. Alafu nani, kuna nyingine nasikia inatoka alikuwa mjeuri, sijui nini. Juzi walipokuja alikuwa anasema Joel hana tatizo lolote. Leo taarifa zilizokuwa anasema Joel alikuwa kiburi, alionekana mara na sigara. Halo. Mara inatetesi kana kwamba kuna nguo alikuwa anahamisha. Ina maana alihamisha mlimani.
Baba mzazi, samahani, najua yote yanaumiza, lakini kitu cha kufanya tumtafute kwanza mtoto. Hayo mengine ni maongezi tu, alafu hata hayakuwepo kwenye safari yao ya ziara. Kwa mimi naona hebu tupambane, lengo ni moja, tumtafute mtoto. Hayo mengine sidhani kama yalikuwa yamewekwa kwenye nia ya safari. Nia ilikuwa ni moja, ni kwenda kujifunza. Leo tunaenda kujifunza labda miti. Kwa mimi naombeni tupambane, tumpate mtoto, tusiwe na mawazo hasi kwamba sasa amekufa au amepotea mazima. Hapana, Mungu yupo, kwa sababu nia ya walimu ilikuwa njema, nia ya watoto ilikuwa njema. Hata huyo mtoto nia yake ilikuwa njema, labda usikute mtu aliona hafiki kule kileleni, labda akachoka akarudia njiani, baadaye akakosea njia. Lakini mimi na imani mtoto ana nia njema, walimu nao wana nia njema. Jamani, hamna mtu ambaye anakusudia leo napeleka watoto ili nimpoteze mmoja. Hapana. Na wanapandaga mara nyingi tu Bagara, si tunatoaga kibali. Kwa hiyo mimi naombeni tuwe na nia hii. Hayo mawazo mambo ya sijui alikuwa hivi alikuwa, hebu tuyaweke kando. Sisi tutafute, mtafute mtoto, maisha yaendelee. Sisi ni jamii moja, tunaishi nchi moja. Hamna haja ya kuhangaika kutafuta mawazo hasi. Tuwe na mawazo chanya. Tunachotaka nini? Ni mtoto wetu. Kila mtu ukienda sehemu ya kula, kila mtu ana picha. We angalia tu, kaa na hiyo sura ya mtoto kichwani kwamba hii sura ikikatiza najua ni mtoto wa Bagara tunayemtafuta. Full stop. Hayo mengine hasi hebu tuyaweke kando kwanza mzazi.
Ni vitu ambavyo
Alafu na kingine ngoja nikwambie. Mara nyingi ikitokea kitu fulani ambacho ni cha tofauti, watu wanaibua mambo mengi. Kwani hayo yalikuwa hayajulikani? Kwani anaibuka baada ya mtoto kupotea? Kwa hiyo naombeni, watu wengine wanaibua ili kuwapotosha watu, Kuwagombanisha watu ili msielewane, mwisho wa siku mnajikuta sasa mnagombana. Jamani, hapana, tusiwe na kauli ya kuleta shida shida, tuwe na kauli ya kujenga. Sisi wote ni wazazi, kila mtu ana feel maumivu, kila mtu anahisi hayo maumivu. Kwa mimi naomba, yani hayo yanayotia hasira hapana. Sisi tunamtaka mtoto tukapambane, hayo mengine ya uchonganishi tuyaache. Sawa mzazi wangu?
Si ya uchonganishi.
Yani kuna watu wanaibua tu ili kumtia tu pressure labda mzazi au walimu. Unaona? Alafu kingine baba, nikwambie kitu. Acha. Yani mambo ni mengi. Kwa hiyo tutafute, tuhangaikie mtoto, tusilete kubabaisha sasa. Mbona walisema tusitumie historia. Sisi tumtafute mtoto na atapatikana. Atapatikana. Atapatikana.
Ni ule ukweli hauonyeshi, uwazi haupo.
Atapatikana.
Na ndio maana jana tukaomba eza viongozi kadhaa wapande.
Tumeshapata ukweli, mtoto hifadhini hayupo.
Viongozi tuende nao, lakini hawajapandisha hata mmoja, ili tukaangalie hayo maeneo ni salama kwa hao watoto. Kwa sababu nadhani tukipata
Mimi na imani kwa kuwa maeneo watu wanapanda ni salama, kwa sababu sisi tunajua, kwa mfano wanasema msitu na wanyama wakali, lakini tunajua msimu wa wanyama wakali wanakuwa upande gani. Hii sio mbuga za wanyama. Wanyama wanatoka Tarangire kwa vipindi, sio kila mara. Kwa vipindi, sio kila mara, kwa sababu ile sio mbuga za wanyama. Kwa hiyo tunajua kabisa, ndio maana Adamu ni lokomani, yuko pale anajua kipindi hiki ni kipi, na sisi wenyewe tunajua hiki kipindi ni kipi. Kwa hiyo baba, mimi naomba tuwe na subra, tuwe na nia moja ya kumtafuta mtoto, sio kufukua makaburi ambayo sasa hivi hata hayajengi. Tukajenge tafadhalini. Sisi ni kitu kimoja. Tukajenge kuliko kubomoa kutafuta shida shida. Sisi tukajenge. Sawa baba, tukajenge. Naombeni muwe watulivu, tukajenge. Yaani kuna wengine hapa hawapo, wapo wanahangaika kwa ajili ya mtoto. Hamna ambaye amelala eti asimwazi huyo mtoto. Tukajenge, naombeni tulizeni pressure. Tukajenge kuliko kufukua vitu ambavyo havina haja kwa sasa hivi.
hapa lazima tuwe na maswali.
Ndio. Lakini baba,
Ninavyokuambia tuna siku 5 hapa sasa hivi. Tumeacha nyumba kule. Hakuna mtu. Tutarudi Arusha tuwaambieje ndugu? Kwa mfano, nirudi Arusha nimwache Joel porini?
sio hivyo tu, sio wewe tu.
Alafu namueleza mwalimu mwenye akili yake, anakuambia watoto kupotea ni kawaida. Ni swali la kumuuliza mzazi aliyepotelewa na mtoto. Chini utani baba. Ni kawaida.
Nadhani nimemaliza.
Tunamhitaji mtoto wetu.
Haya, tupeane tu maoni, mimi nafikiri tupeane mawazo na nafikiri mzazi angeshirikiana tu na walimu, tusishutumu walimu wala tusigombezane. Babati hapa tuna uzoefu wa mambo kama haya yanatokea, na yanatokea kwa nini? Kwa niaba ya kwa baadhi ya wazazi, ana uwezo wa kuishi na mtoto wa mtu muda mrefu bila hata kuuliza kwamba huyu kijana ni wa wapi. Mimi nina imani Joeli yuko hapo Babati, tena hajavuka hata Bonga, hajafika hapo Nyungu Nyungu hapo. Kesho naomba walimu, kesho tuangalie kwa watoto wetu wa day ambao wanasoma Bagara Sekondari, ambao aidha kwa namna moja au nyingine kesho hawatakuwepo shuleni. Tukaulize maeneo hayo ya Bagara Ziwani, Nyungu, atafuta. Na mimi nilikuwa natamani viashiria visionekane. Ingeonekana hata shati humo ndani, tungekuwa tuko katika hali. Tushukuru Mungu tumefanikiwa kwamba hakuna kiashiria ambacho kimeweza kuonekana. Kwa maana hiyo kijana wetu yuko salama na kijana wetu yuko hapo mjini. Kesho nina imani kesho tukiingia kazini hapo mjini tunampata Joel. Sisi tuondoke na hiyo nia moja ya kukutana kesho, tusambae hapo mjini kwa wanafunzi, hasa hasa na imani wanafunzi wanaosoma Bagara na mashule ya jirani, lakini sidhani kama anaweza akawa na rafiki wa shule jirani wa Bagara. Kesho tuingie huo mtaa kwa mtaa, hiyo mitaa ambayo ni ya karibu na maeneo hayo. Mimi nashauri hivyo, na baada ya hapo tutaona tathmini ya mtaani na yenyewe inasemaje.
Na lingine, kila mtu ambaye anatoka hapa amtangulize Mungu mbele ya Joeli. Mungu ndio mweza yote chini ya jua. Wewe unaweza ongea maneno mengi, Mungu akafanya njia. Hiyo kijana akapatikana hapa Babati. Hiyo kijana hajafariki baba. Hajakufa na kuambia ukweli. Mungu ni mshahidi. Hakika Mungu ataonekana juu ya kijana. Na anaenda leo. Tumuombe Mungu kila mmoja mzazi aliyoko hapa. Tumetembea sana mpaka kileleni pale kwenye yale manani pale. Nikisema tu Mungu, huyu kijana asionekane. Tunanyanyasika, tunaliwa na zile manani, tunawashwa miguu. Uchungu na uma baba. Lakini hakika Mungu aishivyo. Kila mmoja mahali hapa, vunjeni magoti juu ya kijana. Hakika Mungu atafanya njia. Maneno mengi hacheni, haisaidii. Kinena mengi haisaidii.
Kama mwenyekiti wa eneo hili nilipokea taarifa jana jioni na nikawa tayari kuifanyia kazi. Kwa hiyo zoezi ni kama mimi mnavyoona, kila mmoja ni mzazi hapa na ana uchungu na huyo mtoto wetu anaitwa Joeli. Joeli sio baba huyu tu, ni tegemezi letu kwa ujumla, kwa sababu watoto waliokuwa shuleni mashuleni wametawanyika kila mikoa, lakini hii ni tatizo kama tatizo tu la wote. Kwa hiyo sana sana kama wenzangu walivyosema, tuendelee kumwomba Mungu aonekane, Mungu afanye kazi yake, na kwa sababu kamati ya ulinzi iko tayari, nasema bado mlango haujafungwa, bado tunatafuta. Nashukuru, tuendelee, mawasiliano yapo na picha si tunaye hapa. Kwa hiyo akionekana tutawasiliana tu, msikate tamaa. Na alivyoshauri huyu mdada hapa na akashauri huyu, yawezekana mtoto wetu akapatikana huko manyumbani, lakini kule porini kama vya sheria hamna, maana yake bado hajafa. Maana yake hata kama ni mnyama shati tabaki. Na tutaendelea sasa kufanya mchakato wa matangazo madogo madogo kwa watu wetu hapa ambapo sisi tunapakana na msitu huu.
Jamani, mimi nashukuru sana ndugu wanajamii kwa ushirikiano wenu.
Ndio.
Mungu awabariki sana.
Asante, mbarikiwe.
Niseme tu kila mmoja apige magoti kwa nafasi yake, kijana apatikane.
Asante.
Na mimi na imani atapatikana. Mungu yuko pamoja nasi. Asanteni sana.